Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, mda wetu na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV, kwa mara nyingine tena tunachukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukuandalia na kuletea nakala hizi muhimu kabisa ambazo kwamba zimegusa ziara muhimu ya kialmu iliyofanywa na mkurugenzi mkuu wa KHAIRIYYA Online TV pamoja na ofisi yake nzima kuelekea katika wilaya ya Lushoto, tarafa ya Mlalo, kata ya Kweshasha. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, karibu karibu katika nakala zetu hizi pendwa kwa siku nyingine tena na mara nyingine. Ni mimi Hassan Makanya, mtangazaji wako wa KHAIRIYYA Online TV na mwongozaji wa vipindi mbalimbali ambavyo kwamba vinakujia mara kwa mara kupitia chaneli yako YouTube ya KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Ndugu yangu Muislam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kumshukuru mtu mmoja mmoja kwa sababu ni watu wengi sana husaidia kufanikisha hapa tunapofika, na kwa kutambua uwepo wao basi niseme Allah wazidishie kula la kheri na wazidi kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa kazi yetu hii. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena KHAIRIYYA Online TV imetia kambi katika wilaya ya Lushoto iliyokuwepo katika mkoa wa Tanga, Tanzania, katika tarafa ya Mlalo, kata ya Kweshasha, kijiji cha Mlelo, mtaa wa Kisauni, ambapo kwamba tulikwenda katika madrasa inayoitwa Madrasa Taqwa Salihin au Jabal Kaf, ambapo kwamba husimamiwa na Sheikh Hanafi bin Hamisi Magwisa ambaye ndiye mudhiri wa markazi hiyo. Vilevile tulikwenda kwa ajili ya ziara ya kutembelea matawi mbalimbali ya kielimu na kidini, lakini walilahi alhamdu tulikutana na mwenyeji wetu Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza, mudhiri wa markazi hiyo, na hapo kulikuwa na ziara nzuri sana, ziara ambayo kwamba ndugu yangu muumini wa Kiislamu basi huna budi kuwa pamoja nasi ili kuweza kujua ni yapi yalijiri huko. Vilevile ni kujulishe kwamba tunaelekea katika msimu wa Ramadhan na KHAIRIYYA Online TV imeandaa vipindi mbalimbali kuhusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo tusikae mbali, kwani mambo mazuri yanakuja hivi punde. Lakini vile vile napenda kuwajulisha kwamba hii ziara imekuja kwa nafasi mbili, kuna video ya kwanza na video ya pili, lakini leo tuangazie kwanza kuona ziara ya kwanza baada ya kufika Lushoto. Ndugu zangu, baada ya kufika Lushoto Mlalo, walilahi alhamdu, tulipata mapokezi makubwa, mapokezi ambayo kwamba yalikuwa ni mapokezi ya kiucha Mungu, mapokezi yenye ukarimu mkubwa kabisa kwa mwenyeji wetu Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza ambaye ni mudiri wa markazi ya Madrasatu Taqwa Salihin Jabal Kaf iliyopo huko katika kijiji cha Mlelo. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, baada ya kupata mapokezi hayo makubwa na mazuri, basi tulipata kupelekwa moja kwa moja mpaka katika madrasa ambayo kwamba inasimamiwa na Sheikh Hamis. Na pia tukumbuke mgeni rasmi katika hadhara hii alikuwa ni mudir wa markaz Hale, ama mudir katika madrasa Tunaja iliyokuwepo Hale mkoani Tanga, Sheikh Yasin bin Mamun akiongozana na mkurugenzi mkuu wa KHAIRIYYA Online TV na jopo zima la mashehe. Basi tulifika kuona madrasa, lakini isitoshe KHAIRIYYA Online TV iliweza kumpa nafasi mudir wa markaz ile ya Madrasa Taqwa Salihin Jabal Kaf iliyokuwepo huko katika kijiji cha Mlelo, mtaa wa Kisauni, tarafa ya Mlalo, kata ya Kweshasha, Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza. Sheikh Hanafi alipata kuzungumza mawili matatu kuhusiana na madrasa ile, na baada ya pale pia tulimpa nafasi mudhiri wa markaz Hale ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika hadhara ile na katika ziara ile. Na baada ya hapo naye alielezea mengi kuhusiana na harakati za kidini ambazo kwamba ameweza kuzishuhudia katika tarafa ya Mlalo. Ndugu yangu Muislamu, nisiwe mwingi wa maneno, nipate kupa nafasi ya kumsikiliza Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza baada ya kuipokea KHAIRIYYA Online TV. Alikuwa na haya ya kusema, tupate kumsikiliza, na baada ya hapo inshallah tutaendelea kuwajulisha yaliyojiri katika kata ya Mlelo, kata kijiji cha Mlelo kumradhi, tarafa ya Mlalo, kata ya Kweshasha, katika mtaa wa Kisauni. Tumsikie Sheikh Hanafi bin Hamis ambaye ni mudir wa madrasa hiyo, na baada ya hapo utaendelea na mengine. Ndugu yangu Muislamu, tuendelee kuwa pamoja. Hakika KHAIRIYYA Online TV tumekusudia kupita mtaa hadi mtaa, kijiji hadi kijiji. Lengo na mazumuni ni kukuletea habari za kuhusu Uislamu huko. Ndugu yangu Muislamu, tumsikize Sheikh Hanafi bin Hamis kwa yale aliyoeleza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina nafikiri tunaweza kama tunafahamiana, lakini kwa faida ya watazamaji wetu wa KHAIRIYYA Online TV, basi tunakupa fursa ya kujitambulisha kidogo ili uweze kufahamika, na insha Allah baada ya kufahamika tuweze kwenda kwenye lengo la kutuelezea kuhusiana na madrasa yetu hii ambapo ziara yetu imeangukia hapa, na lengo ni kufahamu gurudumu zima la usomeshaji wa wanafunzi katika madrasa hii. Kwa hiyo Sheikh, salamu alaikum, naomba ukaribie na uweze kujielezea majina yako kwa muktasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ambaye ametujalia tumekutana hapa, makusudio ni kuja kufanya hadhara ya maonyesho ya vijana wetu, lakini pia nianze kutoa taarifa ya historia ya madrasa hii. Historia ya madrasa hii, nilianza kusoma katika madrasa ya Takwa Salihina huko Mhelo, kijiji ambacho kinaitwa kijiji cha Mhelo. Tulianza kusoma kwa 1972, 73, 74, 77, 78. Miaka hiyo alhamdulillah, muasisi ambao ni Sheikhuna, shekhe wangu ni Sheikh Shabani Muhammad Rashid mwenye baba maarufu ambaye amefariki, haikosi huu ni mwaka wa 5 wa 6. Alhamdulillah, huyo shekhe tumeongozana naye na ndiye aliyeniachia mikoba hii ikiwa kama msimamizi mkuu wa madrasa Takwa Salihina Jabal Kaf. Baada ya kuhama huko juu, basi tukaja tukajenga hapa mwaka 1900 kwenye 90 na kitu huko, tukajenga madrasa hii. Alhamdulillah, tumekamilisha ujenzi. Baada ya kukamilisha, mzee ndio amemtaahari, amekufa. Baada ya kufa mzee kaniachia madrasa hii. Baada ya kuona kwamba harakati hizi zinasuasua, nikafanya harakati ya vijana kuwatoa sehemu hii kuwapeleka sehemu mbalimbali. Nikatafuta vijana waliobahatika, waliotoka wametoka, lakini nikabahatika vijana kama wawili. Kuna kijana wa huko Ngazi kamshawishi akaenda kusoma kule kwa Sheikh Juma bin Musa kule Hale. Lakini alhamdulillah sikuchelewa, pia familia yangu, kuna kijana wangu yuko kule kwa Sheikh Yasi bin Mamuni, maana baada ya Sheikh Juma bin Musa kufa akamrithisha huyo Sheikh Yasi bin Mamuni. Kwa hiyo alhamdulillah, baada ya kuona hivyo mimi tayari watu wataniacha hewani, basi nikajiongeza nikaenda kushirikiana na Sheikh Yasi bin Mamun. Lakini kwa nini nishirikiane na huyu Sheikh Yasi bin Mamun? Sababu ya kukutana, nimekutana mimi na Sheikh Juma bin Musa ikiwa kama rafiki wangu, nikawa wa karibu kabisa baada ya kumkabidhi wale vijana. Lakini baada ya hapo Sheikh Juma bin Musa akaambia, bwana, kuna kijana changu bwana, alhamdulillah, huenda akirudi Lamu huyo atanifaa. Basi simfahamu huyo kijana, lakini baada ya kufa tukafahamiana, ndio wazee wa Hale wakanipa nafasi ya cheo pale kama mwenyekiti wa taasisi ile An-Najahi Islamia Hale. Kwa hiyo alhamdulillah, pia taasisi ya Takwa inashirikiana na Mawa, inashirikiana na Hale. Sisi tuamkiri shekhe wetu, shekhe wa makao makuu kule Mawa, tunamkiri yule ndio mudiri wetu mkubwa na ndio mshauri wetu mkubwa, akiongozana na Sheikh Yasini. Na Sheikh Yasini naye anamkiri yule kwamba alhamdulillah ni kiongozi wetu, na Sheikh Yasini mimi nanikiri kwamba mimi ni mzee wake, mimi niko huku Sambani, lakini mambo ya Hale ni kiongozi. Lakini mimi pia hapa nimeweka kijana hapa ambaye anasaidia, ambaye ametokea kule Hale, anaitwa Suleiman bin Waziri. Tunaye hapa ndiye anasaidia kazi hii ya kusomesha hapa, mimi nikiwa msimamizi mkuu kama mshauri mkuu au kama mudiri mkuu.
Kama mzee wao. Lakini alhamdulillah, nashukuru kama mnavyosikia hapo madufu anavulia hapo, vijana wako ndani ya mazoezi. Kesho itakuwa ni hadhara ya maonyesho ya vijana wetu. Leo tumeona tutoe taarifa kwa nchi nzima wajue kwamba tuko hapa kwa ajili ya kurusha hadhara yetu ya maulidi au maonyesho ya vijana wetu wa Madrasa Taqwa Salihina Jabal Kafu. Na shida na changamoto zipo. Madrasa kama hii mnaiona hapa ni madrasa mama, ni madrasa mama. Kwa nini ite mama? Hii imelea watu wengi sana madrasa hii. Wengine mpaka sasa hivi wamekuwa vibabu kwa ajili ya madrasa hii. Madrasa, historia ya madrasa hii ilizalika mwaka 1961 wakati wa uhuru. Alhamdulillah, shekhe huyu amepambana, yeye ni kwamba amezunguka nchi nzima hii mpaka huko Mtae, huko Lushoto, yani amehangaika, lakini kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Changamoto hapa, tuna shida ya msikiti, eneo ambalo vijana wamekaa hapo tunatatazika, maana na malengo ya kufungua bodi hapa ya kuchukua vijana sehemu mbalimbali waje wapate elimu hapa. Lakini tumwombe Mungu kwa baraka za hadhara hii, kwa baraka za huyu bwana ambaye ni mwandishi wetu alikuja, ni Hassan Makanya. Mwenyezi Mungu ampe kheri na baraka. Hakuja kwa ajili ya nini? Amekuja kwa ajili ya la ilaha illallah. Sio kwamba amekuja huku hakuna hela huku, lakini nimeamini Hassan Makanya kwamba ni mcha Mungu. Mungu ampe kheri na baraka. Kwa inshallah, kwa nafasi hii labda niseme kwamba ninaye shekhe wangu Shekhe Yasin bin Maamuni, naye atakuja kueleza historia huko anakotoka, lakini pia tumeungana kitu kimoja. Shekhe Yasin bin Maamuni na mimi tuko kitu kimoja, ni wanangu kiroho, wala ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Shekhe Hassan Makanya, mimi bwana nimekomea hapo, historia inaeleweka. Mimi nimesoma kwa mwenye baba, ni mwanafunzi wake mwenye baba, miongoni wanafunzi wako wengi, ila mimi shekhe kaniacha hapa kwa ajili ya kusomesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa haya machache nitakoma hapo.
Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu Muislamu, kama ulivyopata kumsikiliza mudir wa markazi hiyo ya Madrasa Jabal Kaf au Madrasa kwa Salihini iliyokuwepo kata kijiji cha Mhelo, mtaa wa Kisauni, kata ya Kweshasha, katika tarafa ya Mlalo. Huyo si mwingine alikuwa ni Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza ambaye ndiye msimamizi mkuu, ama kwa jina muhimu na la kicheo tunamuita mudir wa markazi hiyo. Kiukweli ameeleza mambo mengi na yameeleweka. Katika masuala muhimu ambayo kwamba sisi tumeyafata huku ni kufahamu masuala mazima ya maendeleo ya madrasa. Madrasa yake ina orodha ya wanafunzi 88, lakini madrasa inajitosheleza madarasa pamoja na ofisi ya mwalimu, isipokuwa ni ukarabati na ujenzi wa msikiti ambao kwamba utakuwa ukijumuisha ghorofa ili kuweza kusaidia kulaza wanafunzi boarding, kwa sababu malengo ya madrasa hii ni kuweza kuweka boarding ya wanafunzi kulala na kuamka wakiwa hapo na kupata elimu kwa wakati muhimu. Ndugu zangu, atakayeguswa na hili basi atawasiliana na uongozi mzima wa Khairiyya TV, kisha ataongozwa moja kwa moja mpaka katika kijiji cha Mhelo ambacho kipo huko katika mtaa wa Kisauni, katika kata ya Kweshasha Lushoto, tarafa ya Mlalo. Ndugu zangu Waislamu, huyo aliyekuwa hapo ni Sheikh Hamis Amin Sheikh Hanafi, kumradhi, kazungumza mambo mazuri sana, kazungumza kaeleza vizuri. Moja kwa moja tulikuwa naye pia Sheikh Yasin bin Maamun ambaye huyu alikuwa ni mgeni rasmi katika ziara yetu hii, lakini vile vile kulikuwa na hadhara ya Maulid pamoja na maonyesho. Huyu ndiye alikuwa mgeni rasmi. Vile vile hakukosa la kusema, alisema machache kuhusiana na hili ambalo kwamba tumeenda kuliangazia. Tumsikilizeni vizuri kabisa Sheikh Yasin bin Maamun, mudir wa Markaz Hale au Maratul Naja, naye alikuwa na yapi ya kusema.
Alhamdulillah, nikapata tena nafasi ya kuonana na Sheikh Yasin Maamun ambaye ni mudir wa Markaz Hale ama Madrasatu Naja iliyokuwepo kule Hale mkoani Tanga. Pia aliweza kushiriki katika jambo la ndugu yake, swahiba wake, rafiki yake, mwalimu mwenzake, Sheikh mwenzake hapa katika madrasa yetu ya Jabal Kaf huku Mlalo. Vile vile Sheikh Yasin hakukosa ya kueleza Na haya ndio ambayo kwamba ameeleza kuhusiana na nini ambacho kwamba kimemfanya au kumsukuma mpaka kafika hapa. Sheikh Yasin, karibu kujitambulisha na kisha utuelezee ni kwa sababu gani upo katika maeneo haya na muda kama huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha mahala kama hapa ambapo tuko Mlalo Kongoloni kwa shekhe wetu Shekhe Hanafi. Mimi kwa majina naitwa Yasini Maamun Kibiriti Mgonja. Hayo ndio majina yangu, na tumekuja kwenye maonyesho ambayo yatafanyika kesho siku ya Jumamosi kama Allah atatuweka hai. Mimi na Sheikh Hanafi mpaka kufahamiana, kufika Mlalo, lakini mpaka akawa ameleta vijana kule kushirikiana nao kuwasomesha, na hata kijana ambaye anasomesha hapa ni katika vijana wetu. Ni kwamba mafungamano yake zaidi ilikuwa ni mafungamano yake na Sheikh Juma bin Musa, ambaye yeye ndio mwalimu wetu, ndio shekhe wetu. Kwa hiyo kwa mafungamano yale makubwa sana ambayo alikuwa nayo, pamoja na kwamba mimi nilikuwa kabla ya hapo simfahamu vizuri, lakini baada ya Sheikh Juma kufariki, basi suhuba yake ilikuwa ni kubwa sana na sisi. Hakukosa katika shughuli yoyote ambayo tuifanya hale pale kwa ajili ya kumfanyia Sheikh Juma bin Musa. Kwa hiyo kutokana na mafungamano yale na tukaona mapenzi yake yamethibiti kwetu, basi na sisi tukazidisha mapenzi kwake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilayhi wa bughdhi man asaa ilayhi, zimeumbwa nyoyo kumpenda anayezipenda na kumchukia anayezichukia.
Sallallahu alaihi.
Sasa kwa hiyo shekhe, kutokana na mapenzi yake alivyokuwa makubwa, basi moyo wake na nyoyo zetu zilifungamana mpaka tumefikia hatua hii. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, insha Allah. Lakini baada ya hayo yote pia tungependa kufahamu ya kwamba Sheikh Yasin Maamuni, wewe ni mudhiri katika markazi ya kule Hale. Je, Sheikh Hanafi naye ana uhusiano gani na markazi ile au ana cheo gani na nafasi gani kule, na ni kwa nini alipata nafasi kule ile hali na yeye ana taasisi yake huku?
Sawa. Sheikh Hanafi yeye kule kama alivyoeleza mzee wetu huyu, tumemweka ni kama mwenyekiti kwenye chuo chetu kile, ni mwenyekiti kutokana na kazi yake tuliyoiona na ule utumishi wake bora ambao tumeuona. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiwa karibu na wazee kama hawa, kwa sababu hakuna safari bila wazee. Kwa hiyo kutokana na juhudi yake kubwa, lakini na ikhlasi aliyokuwa nayo, na sisi tukaona mzee huyu tusimwache, tuwe na yeye. Kwa hiyo tukamweka kuwa ni mwenyekiti. Lakini si hivyo tu, kabla ya hapo, maana vijana wengi watoka Mlalo wamekuja kusoma kule. Kwa hiyo mafungamano yamekuwa ni makubwa. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba dini inaweza kwenda mbele.
Sawa sawa, Sheikh Yasin, kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa weledi wako na utaalamu wako na elimu ulionayo, je, ni jambo gani ambalo kwamba unaweza ukalizungumza ikawa ni faida kwa watazamaji wetu kuhusiana na harakati hizi za dini, hasa ukilinganisha karne hizi ambazo tupo ni karne ambazo zina matukio ya ajabu, matukio ya ovu, matukio ambayo kwamba ni madhambi makubwa mno. Unazungumzia vipi kuhusiana na thamani ya elimu katika karne hizi za sasa?
Mimi ninachozungumzia kwanza kikubwa, kama sisi Waislamu, kama watu ambao tumesoma dini, kwanza ni umoja. Tuwe na umoja na tuwe na ushirikiano, lakini kikubwa kile ambacho tumekisoma tukifanyie kazi, kwa sababu ulimwengu kama huu, kama ulivyoeleza, ni kwamba watu wengi huwa wana ilmu lakini wanaghuriwa zaidi na ulimwengu, wengine imani kwa kununuliwa, wengine imani kadha. Kwa hiyo mkuonyesha kwamba ikhlasi inashuka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliapa, alisema, fa wallahi la tujaruna bijamii ilmi hatta ta'malu bi, na hapa kwamba hamtolipwa kwa kuikusanya ilmu. Hata muikusanya ilmu vipi, hamtolipwa kukusanya ilmu, bali mtalipwa kwa kuitendea kazi. Kwa hiyo ninachoshauri hususan kwa ndugu zangu Waislamu, kwanza tufanye juhudi ya kusoma, kwa sababu wako Waislamu wengi wengine hawakusoma. Tusome sana, lakini katika kusoma kwetu basi tuvifanyie kazi vile ambavyo tumevisoma.
Nadhani sisi hatuingia katika janga hili zito ambalo ni baya linaloenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Naam, Sheikh Yasin, mbali na hayo yote, je, umefanya ziara mara ngapi ya kutembelea huku Mlalo katika markazi ya akhi yako, ya ndugu yako, pamoja na kwamba wakati unakuja huku ni jambo gani ambalo unalifanya linaongeza juhudi na hamasa kwa wazazi kuhusiana na swala zima la kuwaleta vijana wao katika madrasa?
Kwanza mimi hapa ziara nyingi nafanya, hata sijui kwamba mara ngapi, ni mara nyingi sana natembea, hata kabla kijana ambaye anasomesha katika markazi hii ambaye anatokea hale, hata kabla hajaja, mara kwa mara huwa shekhe akaniita, kuna mambo ya hitima, kuna mambo kufiwa, kuna mambo ya kadha, lakini kila tunapokuja basi tunahimizana kuhusu jambo la kusoma, na mpaka sasa twashukuru madrasa yetu alhamdulillah imejaa vijana, wako wengi sana vijana katika chuo hiki, lakini nikuonyesha kwamba Sheikh Hanafi amesimama na jambo kama hili na ameona kwamba atoe chake chochote, lakini ahakikishe kwamba vijana wanaweza kusoma na dini inaweza kusimama katika mji huu wa Mhelo pamoja na Mlalo mzima.
Sawa sawa.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo kwamba tumepata kumsikia Sheikh Yasin bin Mamun, mudir wa markaz Hale iliyokuwepo kule katika mkoa wa Tanga au Madrasatun Naja. Sheikh Yasin bin Mamun ameelezea mazuri kabisa kuhusiana pia na swala zima la harakati za kielimu ambazo kwamba zinafanywa na ndugu yake Sheikh Hanafi bin Hamis Magwiza ambaye ndio mudir wa markazi hiyo ya Madrasatu Taqwa Salihin au Jabal Kafu iliyokuwepo katika kijiji cha Mahelo, kata ya Kweshasha, mtaa wa Kisauni, tarafa ya Mlalo, wilayani Lushoto. Ndugu zangu, atakayeguswa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono maendeleo yanayofanywa na harakati hizi za kidini kupitia katika mradi wetu wa kujenga Uislamu, basi atawasiliana na Sheikh Hamis kwa namba ambazo kwamba zinapita hapo chini, ili aweze naye kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba watashiriki amali njema hiyo ya kusaidia vijana kupata elimu. Ndugu zangu, yako mengi ya kusema, lakini kupitia hili niweze kusema inatosha, na bado ziara yetu iliendelea na kuna zafa ambayo kwamba litakujia kupitia YouTube yetu ya Khairiyya TV. Vile vile maonyesho ya vijana pamoja na masuala mengine mbalimbali yanaendelea kujia. Kwa hiyo hii ni ziara A, lakini ziara B ni zafa na ziara C ni kuletea maonyesho ya vijana. Usikae mbali na ikubwa, tunakuomba usubscribe YouTube channel yetu. Hakika sasa hivi tumeamua ni mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Ni mimi mtangazaji wako Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya wa Khairiyya TV. Endelea kuwa pamoja nasi, kwani hakika Khairiyya TV ni kisima cha maarifa na burudani.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هليك ليلك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا يا رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramazani Mubarak, Ramazan Karim. Uongozi mzima wa Khairiyya Online TV kwa kushirikiana na mdhamini wake Bab Kubwa Shani Stationery kwa Minji wanakuletea Matunda ya Ramadhani msimu wa pili. Matunda ya Ramadhani ni kipindi maalumu kilichoandaliwa na uongozi wa Khairiyya Online TV kwa lengo la kuweza kutukumbusha, kutuzindua na kutujenga juu ya saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, kipindi hichi kitaletwa na magwiji, wanawazuoni, mashekhe na walimu mbalimbali kutoka katika taasisi tofauti za kielimu Tanga. Hata hivyo, hatutawaacha wale wote ambao kwamba watakuja na vitu mbalimbali kama vile kasda, nashidi na mambo ambayo kwamba yanaweza kuburudisha katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili kuweza kutufuatilia, basi subscribe mapema chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakika Khairiyya Online TV kila kukicha ni mabadiliko. Msimu huu wa pili tunaita ni babu kubwa, usikose.
رمضان ذكر